Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo anayotuelekeza na kutuambia, akatuelezea uhalisia na hali halisi itakavyokuwa, mkiwa katika hali hii mambo yatakuwa hivi. Anasema mtakapofikia kuuziana kwa biashara ya al-ina, ni biashara ambayo mfumo wake umekaa katika msingi wa hadaa, na baadhi ya wanawazuoni wakatafsiri ni bai'ataini fi bai'a, biashara mbili zafanyika kwenye biashara moja, na wengine wakaenda mbali zaidi ya hapo katika tafsiri zao. Lakini biljumla, hata kama sura yake katika baadhi ya miamala yetu haipo, lakini kwa ujumla ni biashara za kitapeli. Wafanya biashara kwa lengo la kumtapeli mwenzako, kumfanyia ghishi na khiana na hadaa, ili ule mali yake kwa batil. Lengo lako wewe ni kutafuta mali kwa njia yoyote, hata kama kuna udanganyifu ndani yake. Biashara ni jina tu kwamba biashara halali, lakini unayofanya ndani ya biashara hayana uhalali, kwa kuwa yana riba au yana kamari au kuna gharar, hadaa na khiana na ghish katika biashara. Hakuna ukweli, uongo ndio mwingi na viapo vya uongo. Akifumba macho tu tayari ushampiga. Ikifikia sasa Waislamu mtaamiliana kwa hali hizo, na misingi ya mapato yenu imesimama katika hali hizo, hamjali mnavuna wapi mali, mnapata vipi mali zenu. Haramu ndio imejaa, riba, kamari, dhulma na udanganyifu ndio asili ya mapato yenu. Ikifika hadi hiyo na mkawa mmetosheka nyinyi na kazi zenu za ufugaji na mashamba yenu na renchi zenu za kufuga wanyama huko, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na aina mbalimbali za wanyama, wewe uko bize na maisha yako ya ufugaji. Sio kwamba kufuga ni haramu, la, wewe umeshughulishwa na jambo hilo, huwahi. Kila unaambia wajua mimi, wajua mimi, huwezi, hauko tayari kusimamia jambo la dini kwa sababu umeshughulishwa na ufugaji au kilimo. Umeshughulishwa na kilimo, mwalima nyinyi, hata kama ni halali kulima, lakini kilimo kimewafanya nyinyi msipate nafasi ya dini yenu. Ni kama sasa kazi, umeandikwa kazi mahali, pengine salatul jumaa ikakupita kwa sababu tu ya kazi, sala za jamaa za kupita kwa sababu ya kazi. Wafanya mambo mengi ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umeandikwa kazi, hutaki kukosa kazi wewe. Uko tayari kutanazali katika mambo muhimu ya dini kwa sababu usifutwe kazi. Kwa hiyo mkawa nyinyi mmeridhia na maisha haya ya dunia, mkaridhika na shughuli zenu, mkaachana kuipigania dini ya Allah. Ukiambiwa jambo la dini, udhuru wako ni dunia. Wajua sawa dini, lakini sasa wajua sasa mimi sasa watu wa udhuru kwa jambo la kidunia, kwamba wewe hutaweza kuipigania hii dini. Wataraktumul jihad, na mkaacha kuipigania dini. Jihadi katika dini haina maana kwamba jihadi ni upanga tu. Jihadi maana yake, mafuhumu aljihadi ni ausa min alqital. Mafuhumu ya jihadi ni pana zaidi kuliko kupigana. Na kila wakati na kila zama na kila hali ya Waislamu ina namna yake ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkaacha pia hilo, matokeo yake sallata Allahu alaykum dhulla, Allah subhanahu wa ta'ala atawasaliti nyinyi kwa kuwapa udhalili. Dhul, Allah atawasaliti kwa kuwapa udhalili.
Lakini ukitazama sababu ya msingi kabisa ni sababu dakhiliyun, ambayo ni mukhalafa katika jambo la dini, ni sababu za ndani. Kwa hiyo kuna sababu za ndani za kwanza kabisa ambazo zitawasibu Waislamu, hizo zitawapa udhalili. Kwa hiyo jambo linapokuwa limefana, jambo likawa zuri, likaimarika, likasimama, likanawiri, alafu ghafla likaanza kufifia, likawa linaporomoka, halisimami tena, kabla ya kukimbilia kutaka kuliimarisha, kwanza lazima uangalie kitu gani kimeliporomosha jambo hili. Hiyo ndio akili, na hiyo ndio ilmu, na hayo ndio maarifa.